Ya kuweka huduma za afya mashinani katika mkono wa watu wasio na taaluma yeyote. Wahudumu hao wa afya waliokuwa wanazungumza katika kikao cha majadiliano kati yao na uongozi wa Wizara ya Afya wamesema kuwa baadhi ya majukumu yaliyopewa wahudumu wa afya wa jamii yanapaswa kuwa katika mikono ya wale waliohitimu katika taaluma ya utabibu.
Cheche za maneno ziliibuka katika majadiliano rasmi kati ya wahudumu wa afya na uongozi wa Wizara ya Afya kuhusiana na uzinduzi wa mpango wa afya kwa wote, wahudumu wa afya wakionya serikali dhidi ya kuweka huduma za afya mashinani katika mikono ya watu wasio na taaluma yoyote.
Even at primary health level, you require a qualified person. A primary health care provision is not a lay provision. It is at that point you even need to be able to recognize what are critical health issues. It is at that point you are supposed to be able to give quality health education so that communities can live with the, can have better quality of life.
Kulingana na wahudumu hao, ni muhimu serikali kutofautisha majukumu ya wahudumu walio na tajriba na wale wahudumu wa afya wa jamii. Wahudumu hao wakisema kuwa baadhi ya majukumu waliopewa wahudumu wa afya wa jamii yanapaswa kuwa mikononi mwa wale waliohitimu katika taaluma ya utabibu.
What a public health officer is supposed to do should not be done by a clinical officer, should not be done by a nurse, and should not be done by a medical doctor. And that should not be also done by a community promoter. All of these people who have different, say, jurisdictional practice in the health sector.
Aidha, wahudumu hao walisema kuwa uzinduzi wa mpango wa afya kwa wote ilivyo sasa huenda ikagawanyisha huduma ya afya kulingana na mapato, huku wale wasiojiweza katika jamii wakipata huduma tofauti na wale wanaojiweza.
We should not move to a two-tier health system. We should be that the healthcare system that I get is different from the one that we're offering to the ordinary person in Kenya. So our goal should be to improve those facilities, not to say because we don't have, then we are satisfied with untrained people. That's how colonial Kenya was. And I'm saying 60 years down the line, we should not be like that.
Wizara ya Afya kwa upande wake ilipinga madai hayo ikisema kuwa majadiliano hayo ndiyo mwanzo tu wa marekebisho yanayopaswa kuwekwa katika huduma ya afya nchini. Wizara hiyo ikiahidi kutafuta suluhu kwa masuala yote yaliyoibuka katika kikao hicho.
A dialogue cannot be done in silence. People must speak up. So they were speaking up on issues that affect them. But the most important thing is that we have agreed on a multidisciplinary approach in managing healthcare. And the discussion has just begun. Today is day one. We expect that people will give contributions, and by the end of tomorrow, then we shall have a paper of solutions.
Zainab Mohamed, TV47.